Mawe na vitu vingine. Na tunajua kabisa kwamba amri ya Mungu ilisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Tumemwacha Mungu amekaa pembeni pale, tunangoja sasa corona, tunamuuliza Mungu uko wapi? Mungu anatujibu, anatuambia mmeniacha ng'ambo. Leo tunakuja hapa kupiga magoti ya kiroho. Rais wetu ametuambia tupige magoti tumuombe Mungu. Kupitia maono haya tunachokiona ni kwamba Mungu anatuambia kupitia rais wetu, sijawasahau watu wa Tabora, sijawasahau watu wa Tanzania, sijawasahau watu wa East Africa, sijawasahau watu wa Afrika, sijawasahau watu wa dunia. Na tunajua kwamba corona itaondoka. Walifika mahali wakasema, Mungu, kama hivyo ndivyo hivyo, basi hakuna mtu atakayefika mbinguni. Mungu alisema nini? Linaloshindikana kwa binadamu, kwa Mungu inawezekana. Tutashinda, tutapeleka madaktari na kila kitu kitashindikana. Na wala Mungu hajawahi kutuambia kwamba tusizingatie maelekezo yanayotolewa na madaktari. Mheshimiwa Rais anatukumbusha kila siku kwamba tuzingatie maelekezo ya wataalamu na vitu, lakini kuu kabisa tuitii sauti ya Mungu. Lakini tukiwa na neema ya Mungu tutajidai katika hata udhaifu wetu huu wa corona. Na ndio maana ametoka sala hizi zilizotoka hapa. Corona itakuwepo, lakini tukijua kwamba tunatembea na neema ya Mungu, tuna hakika kwamba tutajidai katika udhaifu wetu. Corona inaleta mahangaiko makubwa, inaleta taharuki kubwa. Watu wanafika mahali wanapeleka message na vitu vingine. Watu wanahaha, watu wana panic, watu wanapanda. Sasa hivi dunia imefika mahali utafikiri senene wa kihaya wale wanakatisha ta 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 ta. Wengine wanataka kukimbilia huku, wengine wanataka kukimbilia huku. Wakienda huku wanasikia kule nako imeibuka na vitu vingine. Hili tatizo lililotokea hapa, msije mkafikiri kwamba sisi ni wa Mungu sana kuliko wenzetu ambao wamepata tatizo hili. Ni kwa neema za Mungu tu na rehema zake kwamba tumebakia katika hali hii. Corona haina madhehebu. Corona haina imani. Corona inakomba. Inakwenda, inakungutika, inakungutika, inakwenda. Kwa hiyo hiki kitu kinachotokea ni vita. Na vita vikitokea, silaha kubwa ni umoja wetu.
Tuendelee kuomba. Japo watu wa Mungu wameomba, tuombe tu tena, tunaomba ombeni bila kukoma. Baba Mungu wetu mtakatifu, uketie mahali pa juu penye kiti chako cha enzi, kiti chako cha rehema. Mungu mkuu mwenye mamlaka na uweza na nguvu. Mungu mwema, twaja mbele zako. Tumekusanyika mahali hapa ni kwa sababu ya mambo ambayo yametupata sisi watu wa duniani. Yako mambo ambayo Mungu tumegusa, tumeharibu, tumefanya mambo ambayo yamekuudhi. Umetuangalia, umetuchoka. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasogea kwako.
Bariki taifa letu, linda taifa letu, okoa taifa letu, okoa Afrika, okoa dunia nzima.
Muumbaji wetu, korona ni nini? Wewe ni mweza wa yote, Bwana wa majeshi. Madaktari na mafundi maabara, mafundi dawa wanapokaa katika jopo hili na kutafakari kwamba namna gani ya kuweza kudhibiti janga hili.
Hofu na korona vinaanza kuleta shida. Baba, tunakuomba ukemee yote hayo yanayodhoofisha uchumi wetu katika mamlaka ya jina la Yesu. Uchumi wetu usianguke kwa